We are going to read the Word of God.
Tusimame kwa kuliheshimu neno la Mungu.
Let us stand to honor the Word of God.
Si neno langu bali neno la Mungu.
His word, not my word.
Amen, amen. Tazishika Biblia zetu.
We are going to hold our Bibles
Tutasoma katika kitabu cha Danieli.
and we're going to read the book of Daniel,
Danieli sura 2 na mstari wa kwanza.
chapter 2, and we read verse 1. Daniel chapter 2.
Kiingereza kitaanza kisha Kiswahili nitamaliza.
Daniel chapter 2, verse 1. The Bible says, "And in the second year of the reign of Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar dreamed dreams wherewith his spirit was troubled, and his sleep broke from him." Amen.
Amen. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi.
We can be seated.
Amen, amen.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma,
Where we just read,
maandiko yanatuambia ya kwamba mfalme Nebukadneza
the Bible says that the king Nebuchadnezzar,
ameota ndoto, na matokeo ya kisha ndoto
he saw dream. And after having the dream,
roho yake ikafadhaika,
his spirit was troubled, was confused, and he could not sleep.
hata na usingizi wake ukamwacha. Mpendwa katika Kristo,
My beloved in Christ, in this morning,
kwa asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe mzuri kwako ambao unasema vita katika malango ya ndoto.
I have a good message for you, which says, battle in dreams.
Salimia jirani yako umwambie ya kwamba kuna vita katika malango ya ndoto.
Greet your neighbor and tell him there is battle in the dreams.
Amen, amen.
Amen.
Tumpepee Bwana Yesu kama tuko pamoja.
Wave your hand if you are there.
Amen, amen.
Amen.
Kuna vita katika malango ya ndoto.
There is battle in dreams.
Ninapoangalia neno ndoto,
If I look at the word dream,
unaweza kama tu watu wanalota tu ni kitu cha kawaida.
you can think that it is just dreaming and that's all.
Lakini hii lango ya ndoto ni zawadi ya pekee kutoka Mungu,
But at the gate of dreams, it is the gift from God for us people to live on earth,
ili sisi wanadamu tuishi duniani tukiwa tuna enjoy maisha ya kiroho.
and we are enjoying the spiritual life.
Amen, amen.
Amen.
Kuna vita katika malango ya ndoto.
There is war in dreams.
Usilale tu akishaona kama ni jambo ya kawaida, nimeota na ninapita vile.
Don't just sleep and you take it easily that I have just had a dream and that's all.
Amen, amen.
Amen.
Acha tuone ndoto ni nini.
Let us see what is a dream.
Maana kwa ndoto ndipo kunaanzia mambo yote.
Because in a dream, things start there.
Kwa ndoto watu hata wanapokea kufundishwa uchawi.
In the dreams, people learn witchcraft.
Amen, amen.
Amen.
Ndoto ni nini?
What is the dream?
Ndoto ni mojawapo ya lango ambao Bwana Mungu ameitengeneza kwa binadamu ili apate kusema nao.
A dream is one of the door which God made to human being so that he can speak to them.
Halo, tuko pamoja? Ndoto ni lango ama njia ambayo inatoa habari kwa mbingu
Dream is a door or a way which shift messages from the spirit
na inatupatia mwelekeo sisi wanadamu.
and comes here and give us directions.
Amen, amen.
Amen.
Ndoto tena kwa njia ya pili ni njia ambayo shetani hutumia kuharibu maisha ya binadamu.
Dream in another way, it's a way which the devil uses to destroy the lives of people.
Bwana atuhurumie.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ukielewa ndoto vibaya,
If you understand the dream in the wrong way,
utachanganya kama vile ndoto zote zinatoka kwa Mungu.
you confuse them as if they all come from God.
Maana watu hulota duniani, kuna waota ndoto na wanajishikilia kama ndoto ambayo nimeilota
Because people dream. They are dreamers here on earth. And they hold that the dream that I saw it comes from God.
imetoka ni kwa Mungu, Bwana amenionyesha.
God told me.
Acha nikwambie, kama adui halali,
Let me tell you that the enemy is not sleeping.
kama maisha yako ya kiroho unaweza ikamata reja reja, na kuambia ya kuwa adui halali.
If your spiritual life, you can take it lightly. The enemy is not sleeping.
Shetani husema kwa watu wake pia.
The devil talks to his people also.
Shetani hufunua ukweli hata kwa watu wake.
The devil reveals to his people.
Usione kama ndoto ni ya ukweli, unasema kama ilitoka kwa Mungu.
Every dream, don't say it comes from God.
Nimemuota kaka fulani, nimemuota mamukwe.
I saw that brother. I saw my mother-in-law.
Kumbe ndoto haitoki kwa Mungu.
But that the dream is not from God.
Unajiumbia vitu ambavyo vitaleta shida hata kwa vizazi vya kesho.
You create things which will bring problem to the next generation.
Ndio maana asubuhi ya leo mpendwa, nimependa utambue ya kuwa kuna vita ambavyo vinavyopigwa kwenye malango ya ndoto.
That's why this morning, I want you to know there is battle that goes on at the gate of every dream.
Amen, amen.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma maandiko yameniambia kama mfalme Nebukadneza amepata ndoto, na kisha ndoto ile kutokea, ndoto yake imekutana na vita kwenye malango yake.
Where we just read, the scripture tells me that the king saw dreams. He saw dreams. And after that dreams, there were battle in that dream.
Hakuwa na utayari ndani mwake.
He was not ready in himself.
Ndoto yake ambayo ameipokea ikakutana na vita,
The dream that he received got battles.
na aliyoipata kisha hiyo ndoto, maandiko yananiambia kwamba ameamuka, roho yake ni yenye kufadhaika, hata usingizi wake ukamwondokea.
And what happened to him after the dream? The scripture tells me he woke up, his spirit is very broken. Even his sleep was taken away.
Amen, amen.
Amen.
Nebukadneza alipoamuka kutoka kwenye ndoto,
When Nebuchadnezzar woke up from the dream,
akakosa mafunuo ya kuwa kisha ndoto hii kutokea kwa maisha yangu, ni lazima nimtangulize kwanza Mungu mbele.
he did not have the revelation. After this dream has come to my life, I have to take God forward.
Ni lazima nimuulize Mungu kwa nini haya.
I have to ask God why this.
Lakini kwake hatua ya kwanza, maana ni mfalme, ana mamlaka, akakimbilia kwa hatua ya pili yake kama ni ya kwanza.
But the first thing, because he's a king, he has the power. He went to his second, I don't know, first step.
Maandiko yanasema kwa mstari wa pili ya kuwa mfalme Nebukadneza akafanya na akatoa amri ya kuwa waite waganga wote,
In verse 2, the Bible says, the king Nebuchadnezzar, he gave an order that they should call all the magicians, all the sorcerers, all the Chaldeans,
waite wachawi, waite Wakaldayo, ili wapate kuja kumwambia nini ambayo imemtokea yeye.
so that they can tell what happened in his dreams.
Amen, amen.
Amen.
Maana
Because his dream,
ndoto yake imekutana na shida.
because it got battles, it's true that he saw something.
Ameota kweli, lakini kwa vita ambayo iliyotokea kwenye ndoto yake,
Because there were war in the dream, his dream was taken away from his mind.
ndoto yake ikaibwa. Alipoota mambo, alipopokea habari, akakutana kwamba ndoto yake imeibwa.
When he saw things, when he received the message, his dream was taken away.
Akaamuka moyo inafadhaika, akaamuka roho yake haiko sawa,
He woke up very confused. He woke up, his spirit is troubled.
hata usingizi ukamwacha.
And his sleep was taken away.
Hatua ya kwanza ambayo amechukua ni kukimbilia kwa wafumu.
The first step that he took, went to witch doctors.
Wapendwa, kwa dunia ya leo, ukiona kama wewe ni mwanadamu na lango la ndoto lako limekufa, tambua ya kuwa mpendwa, hauko kwenye usawa.
Beloved, in the today's world, if you see that you're a human being and your dreams is dead, understand that you are not right.
Amen, amen.
Amen.
Lango la ndoto limetengenezwa na Mungu,
Your dreams are prepared by God.
lakini pia shetani anaitumia ile ile lango kwa kupiganisha watakatifu.
But the devil used the same gate to fight the people of God.
Sasa ukikuwa mwenye kichwa kibovu, utajikutana ya kuwa unakimbilia kwa wafumu, utajikutana unakimbilia kwa mambo yasiyo sawa.
If you have a light head, you may run to witch doctors. You may run to things that are not right.
Amen, amen.
Amen.
Kuna vita kwenye malango ya ndoto.
There is war in the dreams.
Ili tupate kuelewa vita hii, acha niende kuonesha aina ya vita ambayo shetani analeta kwa wanadamu ama kwa Wakristo.
For us to understand the battle, let me show you how the kinds of battle that the devil is using.
Amen, amen.
Amen.
Kwa dunia ya leo watu hujisifia wakipata ndoto za wafu.
In today's world, people praise themselves whenever they see the dreams of the dead.
Nimemwota ndugu fulani amefariki kwa mwaka fulani.
I saw this person. He died and it truly happened.
Hizo ndoto hazitoki kwa Mungu, maana maandiko yanasema hakuna uhusiano kati ya wafu na walio hai.
Those dreams does not come from God. Because the scripture says there is no relationship between the dead and the living.
Sasa kama wewe ndoto zako ni za watu waliokufa, na kuambia kuwa lango lako limetekwa na movu, na ukizingatia hayo unaona ni poa,
If your dreams is about the people that died, it means your dreams is in the hand of the enemy. And when you hold on to that and say it's good,
hata kama ni ndoto ya Mkristo.
even if it's a Christian.
Oh, babangu alikuwa mshika dini
My father was a church goer,
na alikuwa kweli anaenenda sawa na Mungu.
and he was going according to the will of God.
Unapopata majumbe kama na hayo za watu waliokufa, ndoto hizo Usizipatie kuwa na usalama kwa maisha yako.
When you receive messages of people that dead long time, those dreams Don't take them lightly. Don't give them space.
Usiseme ya kuwa alikuwa mchungaji, maana hata maskini Lazaro na ule tajiri, Bwana Yesu alikataa, akasema kama wasikii walio duniani, mtu hawezi akatoka tena huko aende kuwajulisha.
Don't say he was a pastor. Because even the poor Lazarus and the rich person, Jesus said no. He said, if they cannot listen to those that are there, no one can live here and go and announce to them there.
Sasa wewe vita inapitikana kwenye lango la ndoto, akisha unachukua kama ni kawaida, unasema acha nikimbilie kwa wafumu, nasema kama ni Bwana amesema.
When things are happening in the dreams, and you take it easily. Let me run to witch doctors and say, God said.
Acha nikwambie kitu mpendwa, kwa ndoto kuna mtu ambaye amesema siwezi nikasalimiana na fulani
Let me tell you something. In the dreams, there is someone who said, I cannot greet this person.
kwa ajili ya ndoto tu.
Because of dreams only.
Wakristo wa leo wanaacha kanisa
Christians of today are leaving churches
na wanasema Bwana amenionyesha.
and say, God have told me.
Maana tuna manabii wa mingi masiku, tuna watu wanaoona sasa, wanafocus kuona, lakini ile karama ya kuchunguza walioiona imewaondokea.
Because we have many prophets. There are people who are seeing. They focus on seeing. But the gift of cunning what they saw is taken away from them.
Na ukiwa mtu wa vile mpendwa, hautaweza kushinda vita ambavyo vinakuwa kwenye ndoto.
And if you are that kind, you cannot overcome the battle that is in the dream.
Hautaweza kuwa mshindi.
You cannot win.
Utakuwa mtu wa maprobleme kila siku.
You'll be having problems every day.
Amen, amen.
Amen.
Shetani analeta ndoto gani kwa maisha ya wanadamu?
What are the dreams which the devil bring in the life of people?
Ukiona kama maisha yako wewe unapokea tu ndoto,
If you see in your life, you only receive dreams,
unaona kama umefungwa katika choo,
you are arrested somewhere,
unaona kama wewe unachezea uchafu.
or you are playing at the bins.
Chunguza maisha yako mpendwa, jiangalie unasimama wapi na Mungu.
Look well at your life. Look at where you are standing.
Kuna vita ni vikali ambavyo vinapambana kwenye ndoto.
There is heavy battle that takes place in dream.
Hauwezi kuona kama ni vigumu, lakini vinapotokea kwa maisha yako
You cannot see tough. But when those things come to happen in your life,
ni pale ndipo utatambua ya kuwa nimeshindwa kwenye vita vya ndoto.
that's when you will know that I was beaten up in the dreams.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Vita kwa ndoto vinaweza kuwa kama nimesema,
The battle in the dreams, the way I said, you can dream yourself arrested, or you are playing with dirty things.
umefungwa, unagusagusa machafu. Ile ni alama ya kuonesha kama maisha yako yana mikosi,
That is the sign to say that your life has got bad luck,
kama maisha yako hayako kwenye usawa.
that your life is not correct.
Ndiyo maana unapopata ndoto usitumie mambo ya upuuzi,
That's why when you have a dream, don't be sluggard, don't be lazy,
wala usianze kumvalisha Mungu wenye akusema.
or don't give God what he didn't say.
Kuna ambapo Mungu anasema kwa ndoto
There is some time that God says something, and there are times
na kuna mahali ambapo shetani hutumia pia njia ya ndoto kwa kusema ili apate kuharibu maisha yako.
the devil uses the same way to speak so that he can destroy your life.
Ni wengi wameacha huduma kwa sababu ya ndoto.
There are many people who stop the work because of dreams.
Ni wengi kwa sababu ya kutaka kutafsiriwa ndoto ama kusikia maunabii
Many people, because of wanting to hear prophecy and translation of dreams, they find themselves at the doors of witchcraft.
wamejikuta kwenye milango ya wafumu. Kuna vita ambavyo vinapambana kwenye njia ya ndoto.
There is battle which goes through dreams.
Tunahitaji washambuliaji kanisani.
We need attackers in the church.
Tunahitaji watu wa kushambulia.
We need people that can attack.
Tunahitaji watu wa kupambana.
We need people that can fight.
Hapana watu wa kukuja tu kwenye ndoto.
People that can come in the dreams.
Nimepigwa usiku wa leo, kwa kweli nimeota ni kama ninaogelea ninashindwa.
I was beaten tonight. I saw a dream and I was failing to swim.
Tunahitaji kusikia pia mashujaa kwenye ndoto.
We need also to hear warriors in dreams.
Tunahitaji kusikia mashujaa kwenye ndoto, watu ambao ni washindi, watu ambao wanajua kupigana vita vya ndoto.
We need to hear warriors in the dream. People that are victors. People that do know how to fight in the dreams.
Usikuwe mtu wa kuchezewa na shetani kila mara.
Don't be someone whom the devil can play with every time.
Unaona shetani akijua kama kote family yako ni ndoto,
If the devil knows your weakness is the dream.
wewe ukilota unakuwa naamini kama ni kweli.
If you dream, you believe it, that's true.
Hata ndoto yako ni ya kweli.
Even if your dream is true, my beloved, the problem is not the dream.
Mpendwa, shida sio ya ndoto, lakini shida ni ya mwenye alilota ndoto.
But the problem comes to the dreamer.
Sasa wewe ukilota ndoto unakuja, baba mtumishi,
If you dream, say, by servant of God, I saw 1, 2, 3, 4.
nimeona hivi na hivi, akisha jana ukagombana mtao.
And tomorrow you fight in town.
Sasa unataka niitike maono yako na matendo yako ambayo unayoyatenda hayakuonyesha kama uko mshindi kwenye ndoto.
You want me to accept your vision. And what you are doing does not show that you are a victor in the dream.
Amen, amen.
Amen.
Watu wanaoshinda kwenye ndoto ni watu ambao wanasimama kwa zamu yao, ni watu ambao wanasimamia ukweli.
People that win in the dream are people who stand on their duty, are people that stand for the truth.
Amen, amen.
Amen.
Tumpepee Bwana Yesu kama tuko pamoja.
Wave your hand for Jesus if you are here.
Tumpepee Bwana Yesu kama tuko pamoja.
Wave your hand for Jesus.
Nimesema ya kuwa Nebukadneza aliwaita wafumu ili wapate kuja kumletea tafsiri ya ndoto.
I said that the king Nebuchadnezzar, he called the Chaldeans so that they can give the interpretation of the dream.
Nao wapendwa hawa ambao ni wafumu na wachawi
And these sorcerers and wizards
ambao walikuwa itilize kama manabii ili wakuje kumletea habari,
who were used as prophets so that they can bring him the news,
wamekuja kwa haraka, wakajua kama ni kutafsiri tu ndoto,
they came quickly. They thought it is about translating only.
wakajua kama ndoto ni yenye iko na tunahitaji kutafsiriwa.
They thought that the dream is there and our part is to interpret.
Amen, amen. Wapendwa walipofika kwa mfalme,
When they came to the king's house,
mfalme waambia neno, nimeota ndoto na nikaamuka na mafadhaiko mengi, hata usiku wangu ama usingizi wangu umeniondokea.
the king said to them, I saw the dream. I wake up disappointed. At night I could not sleep.
Wakamwambia kwa lugha ya Kiaramu,
They said in Aramaic, live long, O king.
uishi milele mfalme. Amen, amen.
Amen.
Wamezani ya kuwa ndoto watatafsiri iko pale,
They thought that the dream to be translated is there.
kumbe ndoto ambao wamekuja kutafsiria
But the dream they're supposed to translate
imenyang'anywa kwa mlango wa ndoto.
has been taken in the gate of dream.
Ndoto ambao wamekuja kama watapata tafsiri tu imenyang'anywa kule.
What they came to interpret only was not available.
Amen, amen.
Amen.
Mfalme akawaambia, wapendwa, mnakuja lakini ndoto ambayo nimeilota
And the king said, you are here, but the dream that I saw
imeondolewa, imeibwa.
has been taken away from me, has been stolen from me.
Nimelamuka, lakini maono ambayo nimeyapata
I wake up at the dream that I had is no more in my mind.
hayapo tena, na ninahitaji ninyi mulete tafsiri kwa ndoto hii na muniambie nililota nini.
And I want you, tell me the dream and interpret it.
Mtihani mkuu.
A big task.
Umeota ndoto kwako,
You dream at your house,
umenyang'anywa ndoto, umesahau kila kitu,
your dream taken away from your memory, because you have the kingly authority.
kwa sababu una mamlaka ya ufalme. Unamuita mfumo ama nabii kwako
You call a prophet or someone at your house
aanze kukuambia umeota nini.
to tell you what you saw.
Hao Wakaldayo na hao wafumu wamejikutana katika confusion,
The Chaldean and wizards, they found themselves in confusion.
wamejikutana kama hivi maraba ni vya nguvu.
They said, this one is a tough task.
Tutamwambia mfalme nini?
What are we going to tell him?
Ndoto yenyewe ameisahau.
He himself forgot the dream.
Tutatafsiri nini?
What are we going to translate?
Amen, amen.
Amen.
Lakini maandiko yananiambia ya kuwa wapendwa
But the scripture says they could not.
wameshindwa kutafsiri ndoto, wameshindwa kuleta ndoto.
They could not translate the dream. And then they failed to bring it back.
Nataka nikwambie nini mpendwa katika Kristo?
I want to tell you something.
Nataka nikwambie ya kuwa unapopokea ndoto ama maono katika maisha yako,
I want to tell you that when you receive a vision or dreams,
jitahidi kufanya hatua kwa Mungu.
make a step toward God.
Jitahidi kumuuliza Mungu.
Try to ask God.
Usianze kuuliza wanadamu bila consulte Mungu.
Don't ask people without asking God.
Kuna ndoto zingine ambazo zinang'oa meno.
There are dreams that they can take your teeth away.
Halo. Sasa kama nimeota ndoto na ikanipotea, utaniambia nimeota nini?
How can you tell me the dream that I've forgotten?
Kuna mapambano ama vita ambayo inapambana kwa lango ya ndoto.
There is heavy battle which happen in the dreams.
Usipojipata vizuri, utakutana ya kuwa uko unachokea bure.
If you are not careful, you find yourself getting tired for nothing.
Utakutana maisha yako haiendei fasi,
You see that your life is not going anywhere
maana ugundua namna gani ya kusimama kwa lango la ndoto.
because you don't realize how to stand in the dream.
Amen, amen.
Amen.
Kuna ndoto zingine ambazo shetani analeta.
The other dreams which the devil bring.
Uko mjini unalota kama uko kijijini,
You are in town. But you dream every day you are in the village.
uko South Africa, lakini Mungu analota ambapo umetoka.
You are in South Africa. You are dreaming where you come from every day.
Doke asili yako kuna kubulula kila mara
It means your culture, your background is claiming you back.
kwa maisha yako ya zamani.
Your past life is calling you.
Wewe ni Mkristo, lakini ndoto unazoziota ni ndoto za maisha za zamani.
You are a Christian, but the dream that you see, you are dreaming an old life.
Uko na enjoy usiku kwa maono ya dhambi.
You are enjoying in the visions, in sin.
Matendo yako ya zamani.
Your old character.
Unakutana mtu ameota akaamka asubuhi.
Dreaming, wake up in the morning.
Nimeota enzi za kale, wakati tulikuwa tukifurahi katika dunia.
I remember those all the time in the when we are happy in the world.
Akishana mtu anapata kuraji na kujisifu na kujitapa kwa hayo.
And you can say that you can praise yourself for that.
Kweli sisi tulikuwa mastari zamani, tulikuwa tunavaa manguo ya grife, lakini katika dhambi.
We were stars at that time. We were wearing labels, but in sin.
Unapoona ndoto kama na hiyo, pale uchukue hatua, pale useme Bwana Yesu, sitaki ndoto kama na hizi kwa maisha yangu.
When you see dreams like those, instead of taking a step, instead of saying, Jesus, I don't want this in my life,
Unachukua kama ni kawaida, na utaona uko unashindwa kwa maisha ya kiroho, maana hautaweza kujitwika msalaba wa Yesu kama mwingine anashikilia ndoto zako za kale
you take it as usual. And you fail spiritually. Because you cannot carry his cross if you are still dreaming your old dreams.
na unajisifu kama Mungu amekuonesha.
And you say that God has showed me.
Amen, amen.
Amen.
Ndoto inapokuja kwa mtu,
When a vision or a dream comes to someone,
mtu anadhani kama ni poa tu na maisha,
you think it's just fine in your life.
lakini nakwambia kuna mara unapolala ama unaota,
But I'm here to tell you, sometime when you sleep and dream,
yanayokutokea kisha ndoto yatakuambia hatua gani ya kuchukua.
what happened after dreaming will tell you what to take, what to do.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yatakayokutokea kwenye ndoto,
What happened in the dream?
jitahidi mshirikishe Mungu.
Make sure to involve God.
Kuna ndoto nyingi ambazo shetani huleta kwa maisha ya watu.
There are different kind of dream which the devil is using.
Acha niongee kwa ngambo hii.
Let me speak it in this way.
Ndoto za waume wa usiku na wake wa usiku.
People that have spiritual wives and husbands.
Watu wengi wanafurahia na wanaweka siri kwa maisha yao.
Many people are happy and make it a secret in their life.
Shetani huharibu maisha yako kwa kutumia ndoto zile.
The devil is destroying your life using those kind of dreams.
Uko célibataire, lakini una mke wa usiku.
You are single, but you have your wife in the spirit.
Uko dada ama kaka, lakini uko na partenaire wa usiku.
You are a brother or a sister, but you have a spiritual partner.
Lakini hiyo maisha unaifurahia na unasema kama kweli na enjoy.
But that life, you love it. And you say, I'm enjoying.
Nakwambia shetani anaondoa furaha ya ndoa kwa maisha yako bila kujua.
The devil is taking the happiness of marriage away from you.
Tutaona hutaki kuoa, tunaania kama ni usawa, kumbe una madada wa usiku na uko na makaka wa usiku.
That's why you don't want to marry. You think maybe you are right. But you have dada in the night. And we have husband in the night.
Halo, watu huharibiwa kwa ndoto.
Hello. People are being destroyed in their dreams.
Ndoto zinapowachia watu, wanazifanya kuwa siri kwa maisha yao.
When dreams let you, when they happen to you, you make them secret.
Hata wanandoa inawatokea hao.
It happened even to married people.
Mtu ana mume lakini hataki hata mwanamke anaweza cheka na ile minute.
Someone is married. She doesn't or he doesn't even want partner.
Kumbe kuna papa wa usiku na unafurahia ndoto kama na hizo.
But you got a father in the night. And you love those kind of dreams.
Pale umwambie Yesu niondolee, pale utangaze mapambano ya mbingu, ili lango lako la ndoto lishikiliwe na mbingu.
Instead of telling Jesus, take this away from me. Instead of announcing battle, so that your gate of dream may be protected by the heaven.
Usiwe kama Nebukadneza, lango yake ya ndoto ameipeleka kwa wafumu ili wapate kumrudishia aliyopoteza.
You should not be like the king Nebuchadnezzar. His dreams was taken to witchcraft so that they can take it back to him.
Haleluya.
Amen.
Ndoto inapokutokea mpendwa, tambua ya kuwa ndoto za Mungu hutimilika,
When a dream comes, know that the dreams of God come to fulfillment.
hivyo hivyo na ndoto za shetani hutimilika.
The same way the dreams from the devil come to fulfillment.
Kama utakuwa mtu wa kudharau ndoto unayoipata mpendwa,
If you will neglect the dreams that you have, the devil will sit on you.
shetani atakuikalia. Utazani kama uko kwenye usawa, kumbe maisha yako yanasumbuliwa na yanateswa sana.
You think that you are right, but your life is under pressure and in trouble.
Ukiwa mtu mwenye ukame katika maisha yako, ukiwa mtu ambaye ukisema tuna maombi ya siku 3 kanisani, ni kama unaona kama nimeteswa hapa kwa kukosa ufunuo, kama katika zile siku 3 za maombi
If you are spiritually dry, if you say we have prayer in the church for 3 days, you feel like they are torturing you. Missing revelation that in those days of prayer, that's when you get your deliverance.
ndipo utakapofunguliwa. Unafurahia urafiki na shetani kukuambia maneno,
And you are in love with the devil, you make yourself friendly relationship.
na unasema kama Mungu ameniambia usifanye kosa.
And you say, God told me,
Mpendwa, shetani akijua kama wewe njoo kote faible yako ni ndoto,
don't make mistake. If the devil knows that your weakness comes in the dream, he will play with you in the dream.
atakuchezea kwenye ndoto, na kuna siku utaamuka aseme nimeonyeshwa na Bwana ya kwamba leo usisalimie mtu.
And the day you wake up, I was told by God, today I should not greet anyone.
Unakutana mtu anamwambia jambo,
You greet someone and they are very serious.
Amefunuliwa usiku asisalimiane.
He has been revealed by God not to greet anyone.
Je, Mungu atakuletea ndoto ambayo italeta mtenganishi na watu?
How can God reveal something that will separate you from people?
Ndoto ambayo italeta matatizo kwa jamaa yako.
The dream that will be in trouble in your family.
Tusicheze na ndoto wapendwa.
We should not play with dreams.
Ndoto inaweza kuharibia furaha yako yenye ulikuwa nayo.
Dream can destroy your happiness.
Akisha unaanza kuona bwana wako kama ni shetani.
And you can see your husband like a devil.
Wanaweza kuambia si ile siku alikuzia kiatu.
That day he bought you your shoes.
Aseme Bwana ungeniondolea hata kikombe cha huu Bwana.
If God can take away this husband, it's now up to you.
Kwa sababu umepata ndoto ya shetani.
Because you receive a dream from him.
Tambua ya kuwa mwovu anapokuja anakuja kwenye uko furaha.
Understand that when the thief comes, he only comes where there is happiness.
Juu aondoe, maana yeye ni mwizi.
Because he's the thief.
Anaondoa ile furaha ambayo ulikuwa nayo.
Take away the happiness.
Akisha utaona umelala mama.
And when you see yourself dreaming, mother,
Mama, unalala unaota.
you sleep and you see.
Unaona papa anatoka na dada kituza.
You see a man walking with another woman.
Kwenye ndoto, sio hapana umemwona live.
In the dream, not in reality.
Na mnalala kwenye kitanda kimoja.
And you're on the same bed.
Maana watu ni wanabii masiku. Mungu amesema.
Because everyone is a prophet, God said.
Bwana amenionyesha.
God showed me.
Na huyu baba iko sasa nilikuwa namuona kama kweli.
And I was seeing this like it is true.
Akamatiki.
I was not understanding my husband anymore.
Namuona papa anatoka na kituza.
And you see your husband with another woman in the dream.
Kwenye ndoto anaingia kwenye hoteli.
They are going into the guest house.
Mama anatoka kwenye ndoto.
And you wake up from the dream.
Akisha mama anasema, anaamsha baba.
And you wake him up.
Amka amka.
Wake up.
Lamuka.
Wake up.
Baba watu wananguruma kama vile gari yenye shagonga.
And the man is roaring down there.
Unaniamshia nini?
Why do you wake me up?
Sema kitu za Jonani.
Say, who is Kitusa?
Bwana ashanionyesha saa hii ya kwamba ulikuwa na kituza.
God have revealed to me. You were with Kitusa.
Sasa shetani atakia kuharibishia vyako bila kutambua kama kuna mapigano ama vita inayotendeka kwa lango ya ndoto.
The devil can destroy something without knowing that there is battle which goes on in the dream.
Haleluya.
Amen.
Usikamate ndoto kama tu ni vitu vya hivi hivi, hapana.
Don't just take it an easy thing.
Fanya hatua kwa Mungu.
Make a step toward God.
Unapoona jambo, shirikisha Mungu.
When you see something, involve God.
Mwambie Baba, unataka kusema nini na maisha yangu?
Say, God, what do you want to say to my life?
Kama uko sawa na Mungu, jitahidi kurudia kwa usawa.
If you are not right with God, go back into the and He will fight for you, my sister.
Na yeye atakupigania dada. Utaanza jipigania wewe peke.
You cannot fight for yourself.
Atakuacha Yesu ujipiganie sasa.
And Jesus will leave you to fight for yourself.
Haleluya.
Amen.
Mapambano kwenye lango la ndoto.
There is fight in dreams.
Jifunze sana kutaka maisha ya maombi mpendwa.
Learn how to love the life of prayer.
Siku tunazoziishi, maandiko yanasema kama watatokea manabii wa uongo
The day in which we are living. The Bible said there will come many fake prophets, and they will lie to many.
na watadanganya wengi. Sasa ukishindwa kushika venye uko navyo, ukishindwa kuwa na malengo kanisani kama vile msimamizi amesema,
You don't hold what you have. Just like the MC said, if you are not a man of purpose,
utakutana umeacha huduma yako sababu umeota ndoto.
you will leave your ministry because of a dream.
Na ndoto ambayo itakuachisha kazi ya Mungu sio ndoto ya kutoka kwa Mungu.
And the dream that separates you from God, that dream doesn't come from God.
Kemea aina ya ndoto hizo kwa maisha yako.
Rebuke those kind of dreams.
Sema, naondoa ndoto hii kwa maisha yangu.
Say, I rebuke this in the name of Jesus.
Ndoto ya kunifanya nishindwe naiondoa kwa maisha yangu.
The dream that makes me fail, I curse it in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi
Many people,
wanaota, wamoja hukumbuka walioviota, wengine hawakumbuki.
they dream. Some remember, some don't even remember.
Na wanaokumbuka walivyoviota hawajui namna gani ya kutafsiri ama namna gani ya kumuuliza Mungu.
And those who remember what they saw, they don't understand how to translate or how to ask God.
Kama vile mfalme Nebukadneza ameota ndoto, lakini ndoto yenyewe haijui.
As the king Nebuchadnezzar, he saw a dream, but he forgot the dream,
Anashika watu kwa kinguvu, maana yeye ni mfalme na mamlaka, wakuja kumtafsiria ndoto ambayo yeye mwenyewe hana nayo mkichwa.
and he held people hostage because he's a king. They should come and translate the dream which he himself has lost in his memory,
Anawapatia kazi ya Mungu ambayo hawataiweza binadamu.
giving them a task that they cannot.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaota ndoto, wamoja hawakumbuki hata.
People see dreams. Some don't remember a single thing.
Na unapoamka asubuhi unasema, niliota nini?
And when you wake up in the morning, you say, what did I... Oh my God.
Mbona niliona kama nilikuwa nalota.
I I had a dream, but I don't remember.
Nimeona kama kanzu ya rouge, lakini sioni kama tena ni yayo.
I saw like it was a red, it was a dress or whatsoever, I don't know.
Haleluya.
Amen.
Kuna vita vinavyopigana na mwovu kwenye mlango la ndoto.
The devil is fighting in the dream.
Sasa usiposhika hatua, utakuwa mtu wa kusahau na kuibiwa ndoto kila mara.
If you are not careful, you will be forgetting and your dreams will be stolen every single day.
Acha nikupatie kaformule kadogo.
Let me give you a small formula.
Njia rahisi, kabla hata hujajua umeota nini,
The easy way. Even before you know what you dreamt,
hata kama hujui na tafsiri ya ndoto,
even if you don't know what the dream means,
venye vitakuwezesha kujua kama ni ndoto, ni hii ndoto ambayo nimeota ni aina gani.
if what will help you to know what the kind, nature of the dream that you saw.
Chunguza umeamka namna gani,
I understand how did you wake up?
umetoka na kasi gani kwenye usingizi wako.
With which speed did you wake up from your dream?
Kuna mtu anaweza kalota ndoto,
The people that are sometimes when you're dreaming, they put a knife on their neck.
wanamtia kisu kwenye shingo, na hapo wanataka kuchomeka kisu,
When the knife is almost going inside, and you wake up and Jesus,
anashtuka. Yes. Mpendwa, una uhodari kwenye ndoto.
you are not boldness in it.
Umekimbia, umekesemea Yesu nje, na tarehe yetu ilikuwa kwa kiroho.
You come to say Jesus outside, and our battlefield is in the spirit.
Uwezo ulikuwa kumaliza ule adui.
You're supposed to kill the enemy in the dream.
Hello, chunguza umeamka namna gani.
Hello. Look at how you wake up.
Chunguza kama furaha ambayo umelala nayo,
Look at the happiness you slept with.
je, nina furaha yangu?
Do I have my happiness?
Kisha maono ya usiku hii, je, amani yangu ipo?
After these dreams of tonight, is my peace is still there?
Kuna watu wanaoota ndoto wanaliwa na nyoka,
There are people that dream a snake is biting them.
imewauma kwenye mguu, na unapoamka asubuhi maumivu.
Bite on their leg. And when they wake up, there is pain on that particular leg.
Sasa shetani halali.
The devil is not asleep.
Kama wewe unatumia lango lako la ndoto kumwachia aingie, atacheza kweli.
If you leave it open, the devil will play.
Na kama ukiwa makini, umwache Mungu atawale lango yako ya ndoto, utakuwa ukitoka kule ulikuwa na ushindi,
But if you're careful and allow God to stand at the gate of your dreams, you will be waking up with victory.
na hata mataifa yatatambua.
And people will know.
Hata wachawi wanaiwaka, walozi wanajua mtumishi wa nguvu, wanaikala kwenye makusanyiko, wanasema kama ukipima pale
Even wizards, sorcerers, they know a true servant of God. When they are meeting, they say, if you try it there, you will wake up at the fire of heaven.
utarudiwa kwa moto ya mbingu. Ukicheza kwa lango ya ndoto ya mtumishi fulani, pale hautakuwa na bahati.
If you play with that man, you are not lucky.
Hapana, wewe unakuya muamini.
You always wake up early in the morning, believers.
Wewe unapigiwa kila siku ndoto na ukosaki mkanisa.
You are always beaten in the dreams. And you don't feel comfortable.
Wakiambia watu tuombe Mungu, unaona wamoja wanasimama, wengine ni baba.
When they tell people to pray, some are standing up, some are saying, Baba.
Unaanza bae.
You are now yawning on your mind.
Sasa wakati wanakunyonga kule, unalota sasa unasema yeah, Yesu anataka kutoka.
When they beat you the dreams, no, Jesus sometimes it refused to come out.
Kuna mahali ambapo watu wanaishi live ya ndoto.
There are people that live live their dreams.
Acha nikwambie habari yangu.
Let me tell you my story.
Mahali ambapo tumetoka kwetu Uvira,
Where we come from in Uvira,
ukiingia kama uko askari wa Yesu, unasharge silaha yako.
if it is night, if you are not the soldier of Jesus, if you are a soldier, you charge.
Giza inapokuja, haikuwa sawa sawa za tuko tunasinzia.
If you see darkness coming, you're not in South Africa where we are sleeping.
Uko na ingala tambecho pa zero ile uko na chate.
You can be even midnight you are chatting.
Kwetu ukiingia unakutana wewe ni Mkristo.
At home, there in the village, if it is night, you are a Christian.
Nyumba zinazowazunguka ni za wachawi.
The houses that surround you, witch wizards.
Na unapolala wanakuja kwa kazi.
And when you sleep, they come for work.
Watakuatakia hata kwa ndoto.
They can attack you in the dreams.
Lakini mimi sijakuwa tena kwa ndoto.
But me, it was not in the dream.
Nimepokea vita ambayo naweza ona live.
I received battle when I was seeing people physically.
Na hata unaweza jua saa yenye wanakuyaka.
And you can even know the time that they come.
Mamangu alikuwa anajua kama mimi nilikuwa nishakuwa muombaji wa nguvu.
My mother knew that I'm a great intercessor.
Alikuwa tunasikia mimi naanza 0 4.
When it is 1 or midnight,
Utume roho yako juu yetu.
send your spirit upon me, God.
Moto, moto, moto.
Fire here, fire there.
Wengine wanalala.
Others are sleeping.
Mimi nimetembelewa.
Because I've been visited.
Sasa kama utakuwa mteketeke katika mazingira ambayo shetani ameteka,
If you are that light like Paul, in the environment which is captive under the devil,
kifo chako kitatabiriwa kwenye ndoto,
it will be prophesied in the dream that you died.
na wewe pekee utakuwa na tafsiri ya ndoto,
And you will have the interpretation of that dream,
na kifo chako kinatimilika huko pale, bila kutambua ya kuwa tuna mamlaka
and you will die. Without knowing that we have the power
Ambayo Yesu ametuletea, ambayo tunaweza tukabadilisha hata usemi wa shetani.
which God gave us, and we can change the language of the devil.
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati mmoja nimeamka,
There is one day I woke up.
siwezi nikasahau wapendwa.
I will never forget this one, beloved.
Ndio maana kuishi ni Kristo wapendwa.
That's why living is Christ.
Ukiona mtu anajisifia dunia, watu wengi wanaishia kwenye ndoto.
If you see someone praising themselves, people end up in their dreams.
Watu wengi tunawazika wamekufa kwenye ndoto kitambo.
They died, we buried them in dreams long time.
Umeenda kwa ndoto kuona umezikwa,
You see the dream, you are buried.
na kweli watu wanafunga hema asubuhi.
And in the morning, there will be a funeral for you.
Ushindi umekosekana kwa ndoto.
You failed to make it in the dream.
Nimeamka na kutana wananikalia kwenye kifua.
I wake up, I saw someone sitting on my chest.
Sasa kama huna jina la Yesu mpendwa, sio kwenye ndoto, hapana, live.
If you don't have the name of Jesus, not in the dream, eyes open, naked eyes.
Mtu anakalia jitu,
Someone sitting, a big person, very fat.
ako na force ya akumalizie.
And he was trying to strangle my neck.
Lakini angalia Yesu wetu ni mzuri.
But see what Jesus can do.
Unapogeuza mambo,
When you turn things around,
ule mtu akikuona ule mchawi asubuhi atajiuliza kwa sababu bwana naye kwa bwana anakusaka.
if that person see you in the morning, you think maybe you also have something that protects you.
Kumbe ni Yesu ambaye tuko naye.
But it's only Jesus we have.
Usipuuzie vita inayopitikana kwenye ndoto mpendwa.
Don't neglect the battle that goes.
Unapoamka taka sana kujali nimeota nini.
If you wake up, try to mind what did I see.
Usiseme tulishavisahau na viacha vile.
Don't say, I've just forgotten that.
Uliza mbingu, nataka nione tena hii habari inasema nini kwa maisha yangu.
Ask God, I want to see what is it that I have seen.
Lakini wewe unaona hatari kwa ndoto, akisha unajiacha tu vile vile.
If you see danger in the dream, and you just live like a daisy like that, you have time to put makeup all over your face.
Unapata nguvu ya kutia makeup sura, na kwenye ndoto umepigwa.
But in the dream you were beaten.
Utaishia kule siku moja.
One day you die there.
Kule kwa habari ya vita kiroho, abaangalia sema ni wakiana.
In the spiritual realm, they don't look at how beautiful you are.
Shetani anapokupiga na kupiga hana huruma.
The devil beats you, doesn't look at your face.
Haleluya.
Amen.
Tupepee kama tuko pamoja.
Wave your hand if you are here.
Nikisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 13 na mstari wa 25,
If I read in Matthew 13:25,
maandiko yananiambia,
the scripture tells me,
lakini walipolala usiku,
but when they were asleep at night, the enemy came
adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake.
and sowed another seed, and he went.
Sasa adui atachezea maisha yako pale ambapo kuna usawa, analeta mambo yasiyoendeka na kisha kuharibisha na jendeanga yake.
The enemy will play with your life. When things are right, and make confusion. And after destroying, they always go.
Nani atasimama sasa?
Who will stand?
Nani atasimama kutangaza uwezo wa mbingu uje kurekebisha vile ambavyo adui amevipeleka?
Who will stand to announce the victory of heaven? Correct what the enemy have destroyed.
Unafanya tu samla.
And you just look down at it.
Ngano inaweza kuwa kazi yako.
The wheat can be your work, can be your seed.
Unapangiliwa kupewa kazi mwezi unaokuja.
There can be a plan of you getting a job next month.
Unapata habari kama mule mwenye kupatia kazi
And you receive the information that the one who could have employed you is dead.
amefariki. Uko unataka kuingia katika habari ya mafanikio kwa kupata kazi.
You were almost to your success.
Ule mwenye kupatia kazi adui anamuondoa.
The one who could have employed you, the enemy take him away.
Unakutana unaanza chokea bure.
And you are getting tired for nothing.
Na hii inasumbua wadada wengi.
And this is disturbing many sisters.
Umepata mchumba,
You find a fiancé.
wamepanga tariki ya ndoa,
There is already a date for marriage.
unaanza katika pilika pilika ya mambo yanavyokwenda,
And you are up and down for what is going to happen.
unashindwa kusimama kwa zamu,
And you fail to stand on your duty.
unabeba mkoshi ya bure.
You just take.
Unasikia sema alikuwa ashamtolea mali,
You hear that they gave Lobola already.
kumbe adui amezunguruka kinyume nyume, anapanda magugu,
But the enemy went on the backside and planted the wheat.
akisha mambo yanaharibika.
And things go on.
Sasa ndoto mpendwa inapokujia usipuuzie, maana adui halali.
Dreams, beloved, if it comes, don't neglect. Because the enemy is not sleeping.
Kama uko siku za kujitoa kwa Mungu, kama uko siku za kusema kama Yesu wewe ndio uishi maisha yangu,
If there are days you should give yourself to If there is a day to say, Jesus, take over my life, these are those days.
ni hizi siku wapendwa. Ukiona kama wewe unataki tena, wala unapoota unapigwa tu, fanya hatua, rekebisha mambo kwa maisha yako.
If you don't dream anymore, when you dream, you're always defeated. Do your best. Make things right in your life.
Yesu atakutengeneza
And God and Jesus will make your things up.
na utakuwa mshindi.
And you'll be a victor.
Ambapo tumesoma maandiko yanasema kisha Nebukadneza kuwaambia wale Wakaldayo na wafumu,
Where we just read, after Nebuchadnezzar calling the Chaldean and wizard,
wakashindwa, wakasema ya kuwa
they could not and say that
hii neno ambayo unalomba ni neno ya ajabu sana, na kuna bwana ambaye ashakawahi kulomba kitu kama na hiki.
what you are asking is a very wonderful thing. And there is no person who ever asked for something like that.
Mtu akupatie ndoto yenye ulisahau wewe,
You want to tell me that I should tell you the dream that you forget?
hata ni mfumo atasema wewe.
Even if he's a witch doctor, I say no.
Sasa akapandwa na hasira mfalme Nebukadneza,
And his anger was kindled.
akasema msiponipa ndoto ambayo imenipotea,
And he said, if you don't tell me the dream that I lost
msiponipa tafsiri ya ndoto hii, hakika nitawakata vichwa.
and its interpretation, surely your head will be off your neck.
Wenye hekima wote wa Babeli wakatiwa kwenye orodha ya watu ambao watakaouawa.
All the wise men of Babel, they were put on the list to people that will be slaughtered.
Shida nini?
Why?
Ndoto.
A dream.
Ndoto. Mfalme ameota ndoto, ndoto imeibiwa,
The king saw the dream and the dream was taken away.
na anataka apate tafsiri.
And he wanted the interpretation.
Na alipenda sana neno la Mungu, maana Mungu anapotaka kudhihirika na kuonesha ukuu wake, maandiko yananiambia wakampelekea mtumishi wa Mungu Danieli habari,
I love the word of God. When God wants to manifest himself and show his greatness, the scripture tells me the man of God, the news was taken to the man of God.
wakamwambia ndio habari yenye iko, mfalme amesema hivi na hivi, amewaambia wale watu wenye hekima wa Babeli, kwa sababu wameshindwa kumpatia ndoto ambayo imeisahau,
Do you know, Daniel, what is happening? The king say 1, 2, 3. Tell the wise people of Babel, because they could not tell him the dream, he will kill all of them.
atawaua. Akina mpenda yule mkuu wa maakida
But I like the chief of Enoch.
Arioko, anaitwa kwa jina la Arioko,
His name is Arioko.
akamwambia Danieli, acha tumwambie mfalme kama unataka kumuona.
He said to Daniel, let us say to the king that you want to see him.
Na walipompatia Danieli fursa kwenda mbele ya mfalme,
When they gave Daniel a chance to see the king,
Danieli akamwambia mfalme,
Daniel said to the king,
kweli umeomba neno hili na jambo hili,
you have asked this and it's difficult.
nipe muda, nipe muda niende nimuulize Mungu wangu.
Give me time. Give me time. I'll go and ask my.
Nina uhakika ya kuwa Mungu wangu ataleta ndoto yako ambayo imepotea na tafsiri itarudia.
I am sure that God will bring back the dream and its interpretation.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Danieli alipoelekea kule, hakujifungia kwa ile ndoto yake yeye peke.
When Daniel went there, he did not close himself in.
Alienda kwa ndugu zake wanao nia mamoja.
He went to his brethren.
Ameenda kwa Shadrach, Meshach na Abednego,
He go and see Shadrach, Meshach, and Abednego.
akawaelezea habari
And he told them the news,
mambo jinsi yalivyo, na ukahitaji Mungu aintervenir ili wale watu wasiuawe pamoja na Danieli.
how things are. And he wanted God to interfere so that the people may be spared together with Daniel.
Haleluya.
Amen.
Tujitahidi sana kumweka Mungu mbele
Let us try our best and put God
katika ndoto zetu.
in our dreams.
Acha tumweke Mungu mbele, maana sisi wa Kristo, watu walio na roho wa Mungu, ndio maana wewe mwenye uko Yesu uko na favor, umebahatika sana.
Let us put God first. Because as Christians, people have the Spirit of God. That's why when you're in Christ, you have the favor.
Ukiona mtu ako na raha kuishi maisha ya nje ya Yesu,
If you see someone happy out of Christ, that person hates himself.
anajichukia ule mtu, ule mtu hajipendi.
They don't like themselves.
Ukiona mtu ako anatangaza mauti yake yeye peke,
If you see someone announcing his own death, he doesn't love himself.
ule mtu hajipendi. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili sura 2 mstari wa 11, aseme shetani asije kutushinda
In 2 Corinthians, the Bible says, 2:11, the scripture says, if the devil could not overcome us,
kwa sababu tunajua fikra zake.
because we know his thought,
Kupitia Roho Mtakatifu sisi wa Kristo, sisi ambaye tuna chapa ya Kristo Yesu,
through the mind, through the Spirit of God, we Christians, we know we have the mark of Jesus.
tunatambua fikra za shetani na tunaweza tukabadilisha mitego yake.
We know the thought of the devil. And we can change his traps.
Sasa kama wewe uko mtu wa nje ya Yesu ama uko Mkristo wa kwenda tu kanisa, lakini maisha yako yamtukuzi Mungu,
If you're out of God, or if you are just a church goer, but your life is not indicating God,
hautajua siri za shetani, hautajua namna gani utabomoa mitego yake.
you want to know the plans of the devil. You want to know how to remove his traps.
Utakuwa unakuja hapa sasa tumkanyage shetani, tumkanyage shetani, na kutuletea nyimbo aseme yo shetani anainama anainuka.
You say, let us walk on the devil. Let us step on the devil. And you say the devil is almost running away.
Zile nyimbo hazifai kazi.
Those songs don't work.
Nyimbo ambayo inatumika ni kwako wewe kusimama kwa neno la Mungu, maana shetani anazunguka kumtafuta mtu amumeze.
The song that work is you standing on the word of God. Because the devil is looking for someone to chew.
Sasa ukiwa mteketeke, mpendwa, utajikuta ya kuwa unaishia pabaya.
If you are very light, my brother, you end up in the wrong place.
Shetani analeta nini kwa maisha yetu?
What does the devil bring in our life?
Shetani huleta watu kusahau ndoto.
The devil makes people forget their dreams.
Hali ya kusahau sahau yenye ulilota
Forgetting and forgetting and forgetting what you dream does not come from God.
havitoki kwa Mungu, hapana. Maana kama shetani anakupiganisha wewe na unakumbuka nini cho umepitia hemo, utaweza kubadilisha mchezo.
The devil is fighting you. And you remember what you went through. You can change the game.
Lakini ukisaulika ndoto ambayo umeipata,
If you forget the dream, my beloved,
mpendwa, utaishia pabaya.
you end up in the wrong place.
Ni kama wamekuarifu usivuke barabara leo
If they told you not to cross the road,
na ukasaulika, huyo kama walikuambia vipi.
and you forget that you were instructed so, when you go and try to cross, you fulfill the dream.
Unapoenda kuvuka utatimiza maandiko. Action unasema walikushegesha.
And you say, no, they bewitch me.
Shetani analeta hali katika wanadamu hasa wa Kristo,
The devil is bringing that habit in Christians, forgetting their dreams.
hali ya kusahau ndoto. Hali ya pili ambayo shetani analeta
And the second thing which is bringing is the habit
ni hali ya kutoona umbo halisi ya ndoto. Ndoto ni hai.
of failing to understand the nature or the content of the dream.
Uko na lota juu ya maisha yako, vitu vinaenda kama na hivi,
You dream things are going like this for your life,
lakini unaona wewe unakuletea ni mambuzi, vitu minyama minyama tu.
but you can see cows, goats, you see animals, you don't get anything.
Kumbe ujumbe ambao kwenye ndoto inafichwa.
But there is a message is hidden.
Ni pale ambapo Wakristo wengi ambao wakati wako kwenye vikwazo,
That's when many Christians, when they are offended,
unakuta ya kuwa mtu anakamata sura yako,
you see that someone takes your face,
sura ya dada Mkristo, dada mwimbaji, mhudumu kanisani.
a singer or what in the church.
Maana wakati uko kwenye usawa, shetani atakamata sura ya dada Emerance,
Because if you are not right, the devil can use the face of Sister Emerance
anaenda kuitumia kwenye ndoto ya mtu fulani.
and use it in the dream of someone.
Na unapoamka, nimemwona dada Emerance alikuwa akinitilia sumu kwenye kikombe changu.
And when you wake up, I saw Sister Emerance. He was putting poison in my cup.
Kumbe sio dada Emerance wa watu.
But she's not the one.
Kumbe alikuwa katika hali yenye iko kwenye usawa.
But she's just weak in the spirit.
Shetani akaprofite sura yake ikaonekana kwenye ndoto yake.
And the devil uses their face and appeared in your dream
Acho na sasa Mungu amenionyesha.
and say, God revealed me.
Ndio maana ni lazima kujitenga na dada Emerance.
That's why I have to separate myself from him.
Shetani anakuwa anafichika sura ya ndoto ya kiana gisi vitu vinaenda,
The devil can make a dream look ugly
ili usipate kutambua gisi mambo yanapokuwa.
so that you cannot understand its content.
Shetani ataleta nini tena?
The devil will bring one other thing.
Shetani ataleta kwa maisha yako ushindwe kuomba kisha kupata ndoto.
He can bring in your life failure to pray after having a dream.
Unapoamka,
When you wake up,
Yesu wewe, ninadhani kama umepata maono kama na yale ya kutisha,
Jesus, you saw scaring dreams.
utafika naanza kazi na kataa na bomoa na haribu, lakini ile kiu na ile hamu ya kuomba
You can wake up and pray. But sometimes the desire to pray
shetani anaipeleka.
is raptured away.
Uone kama uko sawa au uko sawa, mpendwa, maisha yako yamechezewa.
You see that you are right. You are not right. Your life is being played with.
Unaweza ukaimba hata watu wanabarikiwa,
You can pray, you can sing, and people are blessed.
kama utambui kumshirikisha Mungu wakati vita vinavyotendeka kwenye ndoto,
If you don't know how to involve God in what is happening in your dreams, you will fail.
utashindwa mpendwa, utashindwa mpendwa.
You will fail.
Jitahidi sana mpendwa kusimamia mambo ya Mungu.
Try your best and stand on God's side.
Na mpenda Mungu pale ambapo tumesoma
I love what we just read.
maandiko yanasema kama Danieli alienda kwa maombi pamoja na wenzake
The scripture says that then Daniel went and prayed,
na mbingu zikajitukuza, maana wale wafumu wametambua ya kuwa hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufunua vitu kama na hivi.
and the heaven glorified. Because those witch doctors, there is no human being who can reveal this kind of things.
Lakini tukiomba rehema kwa Mungu, Mungu wetu ana uwezo, na Mungu wa mbinguni akafunulia mtumishi wa Mungu Danieli, na amemfunulia kwa lango la ndoto.
But if we pray it from God, our God is powerful. And our God revealed it to his servant Daniel. And he revealed it in the dream.
Haleluya!
Amen.
Ile ndoto ambayo imefunuliwa kwa Danieli ambayo ni ya Nebukadneza
The dream of Nebuchadnezzar, which was given back through Daniel, it was not stolen to Daniel.
haikuibwa, si kama ndoto ya Nebukadneza jinsi ilivyoibwa.
When it came to Nebuchadnezzar, it was stolen.
Bwana Mungu alirestore ndoto ile, akairudisha kwa Danieli, hata na jina la Bwana likatukuzwa katika mji ule.
But God restored the dream and brought it back to Daniel. And the name of God was praised in that city.
Jifunze kumtanguliza Mungu.
Learn to put God first.
Jifunze kumtanguliza Mungu.
Learn to put God first.
Usiwe na maisha ya ukawaida kila mara, maisha ya kupuuzia vita vya kwenye lango ya ndoto.
Don't have that common life every day. The life that is neglecting dreams.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha niende kumaliza.
Let me conclude.
Nilitaka nikwambie kama lango la ndoto
I was trying to say that in the dream,
linaleta baraka na laana kwa maisha ya mwanadamu.
it brings blessing and curse in someone's life.
Sasa kama ukishindwa kusherehe lango ya ndoto,
If you can't manage the dreams, you realize that your life is destroyed.
utajikutana kwamba maisha yako yameharibika. Utakutana kwamba unataka kufanya hiki, lakini yanayotokea ni mabaya kila mara.
You realize that you want to do this, but what is happening is just bad.
Nikisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 40,
If I read in Genesis 40,
ninaona habari ya watu wawili.
I see the story of two people.
Kuna habari ya mwokaji mkuu Boulanger
There is the story of the baker
na mnyweshaji wa mfalme
and the one who was bearing the king's cup, who was taking wine to King Pharaoh.
wa Farao. Maandiko yananiambia aseme hao watumishi wawili wa Farao wamemkosea bwana wao Farao, na hata bwana wao akawatia gerezani
The scripture tells me those two people, Pharaoh, they offended their master, the king, and their master took them in prison.
pale ambapo Yusufu alikuwa akifungwa,
And Joseph was in the prison.
na wakawatia ili Yusufu apate kuwahudumia.
And he put them so that Joseph may serve them.
Neno la Mungu linasema ilipofika usiku wakapata ndoto, kila mmoja akaota ndoto yake kwa tafsiri yake.
The word of God says, when it was at night, they had dreams. Everyone had his own dream and different translation.
Wakati ndugu Yusufu amekuja
When Brother Joseph was
kuwatembelea asubuhi ile, akakutana wapendwa, sura zimekunjama,
to visit them in the morning, he met them, they are very sad.
akawakutana ni wenye huzuni.
And he met them disappointed.
Kisha ndugu Yusufu akawaambia, ni nini imewatokea wapendwa?
And Joseph asked them, what has happened to you?
Mniambie nijue basi.
Tell me, and I want to know.
Akamwambia, tumeota ndoto lakini tafsiri hatujui, na tunasikia msie kama tukipata tafsiri yawezekana labda tutakuwa sawa.
And they told him, we saw dreams, but we don't know what it means. And we feel in us, if we find the interpretation, maybe we can be at rest.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yananiambia ya kuwa Yusufu katumia hekima akawaambia, hamjui kama habari ya kutafsiri ni Mungu ndiye anakuwa anatafsiri?
The scripture tells me Joseph used wisdom and said, don't you know that it's only God who can interpret?
Tukimkaribisha Mungu kwa hii nafasi, atatutafsiria ndoto na kila kitu kitakuwa kwenye sawa.
If we invite God here, He will make the dream known to you and everything will be okay.
Nimesema kama ndoto inaweza kufungua mlango wa baraka kwa mtu
I said that the dream can open a blessing or a curse.
ama laana kwa mtu. Nikitizama kwa habari ya mnyweshaji,
If I look at the one who was carrying the king's cup,
mnyweshaji ameongea ndoto yake, akasema katika ndoto yangu natazama, nimeona kama vile dhabibu ina matawi matatu na imekuwa ni kama imeivya, na nilikuwa nikikamua katika kikombe cha Farao, nikaona nimempatia kile kikombe.
he spoke about his dream. In my dream I saw like a vine having three branches, and they were very ripened, and I was squeezing them in the king's cup, and I gave him to drink.
Haleluya.
Amen.
Akisha Bwana Yusufu akasikia ndoto akamwambia,
And when he heard the dream, he said, the three branches,
matawi matatu ni baada ya siku tatu
it's after 3 days,
kichwa chako kitainuliwa na utarudishwa kazini mwa bwana wako Farao.
your head will be taken away, and you'll be taken back to work.
Haleluya.
Amen.
Nikitizama kwa vizuri, naona kama lango la ndoto
If I look carefully, the dream
limefungua na kurudisha kazi
opened or restored the work to the one who was carrying the king's cup.
kwa mnyweshaji wa Farao, yeye ambaye alikuwa ashafungwa katika gereza na tumaini ya kazi ilikuwa imeisha, lakini kwa habari ya ndoto baraka likabisha mlangoni mwake na hata kazi yake ikarejeshwa kama vile alivyopewa tafsiri na ndugu Yusufu.
He was put in prison, and the hope of working finished. But through dreams, the blessing was knocking at his door, and his job was restored. As it was translated by Joseph.
Haleluya.
Amen.
Tuone namna gani mlango la ndoto utaleta laana kwa mtu.
Let's see how the dream brings curses in someone's life.
Mwokaji wa mfalme
And the one who was breaking for the king,
naye akaeleza ndoto yake, akasema, nimeona nyungu tatu,
he also spoke his dream. And he said, I saw three bowls,
na mlikuwa katika ile manyungo, kila kitu ambacho Farao alikuwa anatumia kilikuwa kwenye nyungo ya juu.
and in every plate, everything that the king was eating was in them.
Haleluya.
Amen.
Nikaona ndege wa anga
And I saw birds of heaven.
wanakuja wanakula ile chakula yote kwenye ile nyungo ya juu.
They came and eat Everything from that first winnowing bowl.
Ndugu Yusufu akamwambia yule ndugu mwokaji, nyungo tatu
And Joseph said to him, those three,
ni baada ya siku 3 chako kitainuliwa na utatundikwa.
after 3 days, your head will be lifted and you'll be hanged.
Unaona laana jinsi ilivyoingia kwa maisha ya mwokaji.
You see how this thing came into the life of the baker.
Amelota ndoto na tafsiri ikamjia.
He saw a dream and it was translated.
Kwa siku ile ile Farao alikuwa na sherehe ya kuzaliwa yake.
And when Pharaoh was celebrating his birthday, after 3 days,
Baada ya siku 3 mwokaji akainuliwa na akatundikwa.
the baker was killed.
Laana imeingia
That death or curse came through dreams.
kwa mlango ya ndoto. Kama angepata mafunuo kama neema ambayo tuko nayo leo kwa damu ya Yesu Kristo, angebadilisha usemi, yawezekana vingetokea, lakini kwa sababu hakujua alivyoviota vikamtokea.
If he got revelation and the grace we have today, through the blood of Jesus, he would have changed. Maybe those things couldn't have happened. But because he didn't know, what he dreamt came true in it.
Tunaweza tukapata baraka kupitia lango la ndoto, tunaweza tukapata laana kupitia lango la ndoto.
We can get blessing through dreams. We can reach through dreams.
Tuende kusimama kwa miguu yetu, simame kwa miguu yetu.
We can stand on our feet. Stand on your feet.
Ni muda ambao tutaenda kwa hali ya maombi, tutaenda kumwambia Bwana, nataka lango langu la ndoto lima.
We are going to pray. We are going to tell God, I want my dream.